Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na mimi ni Paul Mtunda wa huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana na huduma hii ya Ufunuo wa Imani kwa kufuata mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Somo letu la leo linaelezea kurejea au kurudi kwa Kristo. Ukweli ni kwamba Bwana Yesu Kristo amesharudi na yuko duniani. Zile kauli za kusema kwamba Yesu alienda na hajarudi, hizo ni kauli tu za upotoshaji, lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu Kristo alikwisha kurudi duniani. Ukweli ni kwamba ukiokoka hata sasa unakuwa umekiri kuamini ukombozi ambao Yesu Kristo aliufanya kwa ajili yako mwenye dhambi. Hivyo automatic Yesu anakuwa ndani yako. Yaani yuko ndani yako popote ulipo uko naye. Kama inavyosema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Lakini dini inakwambia tunamsubiri Yesu aje, maana alienda kuandaa makao. Kauli za dini zinanukuu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Maandiko yanasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kauli hii Yesu alizungumza akiwa bado hajafufuka. Kitendo cha Yesu kufa na siku ya tatu kufufuka hakufanya ili tumuone kwamba ana miujiza, maana ameweza kufa na kufufuka, bali alifanya kwa ajili yetu kutupatia ukombozi wa milele kutoka katika milki ya shetani tuliyokuwa. Kwa hiyo akiwa kuzimu siku tatu, ndio hata hayo makao aliyotuahidi alikuwa akiandaa. Ndio maana alipofufuka ukombozi ukawa umekamilika. Tukaketishwa pamoja naye kwa njia ya imani. Ndio maana leo ukiokoka, Yesu yule aliyekamilisha makao unaamini anaishi ndani yako. Maandiko yenyewe yanathibitisha makao yalishakamilika na tunao muamini tayari tumeketi pamoja naye, kama alivyosema, pale atakapokuwa nasi tutakuwepo. Kwa ushahidi ufuatao kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Maandiko yanasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nitarudia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Lakini pia ukisoma Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5, maandiko yanasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kutokana na kuwa ukimwamini Kristo anakaa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Kristo, hapo utathibitisha kwamba Yesu Kristo tayari yuko duniani na alisharudi duniani. Ndio maana ya kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake, na kama yuko ndani yako unasubiri atakapodhihirishwa wakati wa kuwahukumu wazima na wafu. Haumsubiri eti kaenda atarudi, ameenda kuandaa makao. Alisema, ili mimi nitakapokuwa nanyi muwepo. Ndio maana yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Naamini umebarikiwa na somo hilo. Unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Usahau kuacha ujumbe kwa comment, lakini pia usahau kulike video hii.
Tukutane tena katika video zitakazofuata kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mungu akupatie wakati mwema.